Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, Waislamu katika msikiti wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, darasa letu la kila Ijumaa tatu na Ijumaa nne baada salati al-maghrib, tunauanza mwezi wa mfungo mosi, wa mfungo sita, samahani, tunaanza mwezi wa mfungo sita. Ni mwezi ambao amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaona hapo leo ni tarehe 30, na maana insha Allah kesho tunaianza tarehe 1. Huu ndio mwezi aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeona katika mfululizo wa darasa zangu mpaka kufikia tarehe aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika zile siku za darasa, insha Allah tumzungumze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume Muhammad ni nani? Tujue nasaba yake. Tunaweza tukajua wachezaji wa Man U na Man City, tukawajua wachezaji wanakotokea na walikozaliwa, wachezaji wa Yanga na Simba, tukajua ma CEO sijui tukajua wanakula nini, wanapokea mshahara kiasi gani, lakini hatumjui mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni khairul bashar, ambaye ndiyo mwanadamu bora na mwema na ndiyo mwanadamu mtukufu kuliko mwanadamu yoyote duniani mpaka kiyama inasimama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Waislamu hawamjui, na sababu ni kwamba Waislamu hawataki kumsoma mtume wao na hawataki kuusoma Uislamu wao, na sababu ni kwamba Waislamu hawataki kuusoma Uislamu wao. Wanasoma vitu vya kipuuzi, wanashughulika na mambo ya kipuuzi, hayana maana zaidi, yanawaletea dhambi. Wiki moja iliyopita nimemkuta mtu mmoja, ni mfanyakazi wa usafi yule bana, na ni Muislamu, mfanyakazi wa usafi, mtu mzima, amekaa katika maskani anachambua goli la mmoja katika wachezaji wa Simba na Yanga alilolifunga, analichambua yeye kama kocha. Ukimsikiliza unamuona anavyochambua, lakini pale halipo. Ukimuuliza nguzo za kuoga josho hazijui. Na haya ni maswali nimekuwa nikiwauliza vijana ninapokutana nao katika utani, wanapokuwa na oya she she she, basi tunakutana pahala tunazungumza, sababu ni shekhe, lazima uzungumze na watu, useme na watu, utanie na watu katika utani ambao hauto muasi Mwenyezi Mungu na kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni utani ambao hautomvunjia mtu heshima yake ama utu wake. Ni utani ambao ndani yake unaweza ukaamrisha mema na ukataza mabaya. Namuuliza kijana mmoja, hii Dar es Salaam sio vijijini, nguzo za kuoga josho la janaba ni ngapi? Wako wawili.
Na wote ni Waislamu. Mmoja akanambia unasema bismillahir rahmanir rahim, kisha unajimwagia maji, alafu unasema nawaitu. Nikamuuliza mwingine akasema kwanza unaoga, baada ya kuoga ndio unaanza kutawadha, unasema nawaitu. Na kuna maswali ambayo huwa Kishki TV, Allah wahifadhi, awape taufiki na kuelekea, kwa sababu kile wanachokifanya ni kitu kizuri sana. Wanauliza maswali Kishki TV mtaani, maswali ambayo unayasikiliza mpaka unacheka, na sio kwamba mtu ni kwamba hajijui. Aliyepatia anapewa buku 5. Sawa. Sasa huu ni mwezi wa mfungo 6. Sisi wenyewe Waislamu, kwetu sisi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuisome nasaba yake. Mtume Muhammad ni nani? Kitabu ambacho nimekirejea nitakachokitumia hapa ni kitabu cha Ar-Rahiqul Makhtum, Bahthu fi Sira An-Nabawiyya ala sahibiha afdalu salat wassalam. Mwandishi ni Fadilatu Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri hafidhahullah. Bwana mkubwa huyu alipata zawadi, tuzo ya zawadi ya ushindi wa kwanza kwa kuweza kuyaeleza maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazungumza historia ya Waarabu kabla ya Uislamu na mpaka kufika kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mubarakfuri rahimahullah anasema nasabu nabii sallallahu alaihi wasallam, nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa usratuhu, na familia yake. Mtume nasaba yake ni ipi? Waislamu wengi tukiulizwa hapa tunapata 0 division 0, hatuelewi kitu. Sio sahihi Muislamu kuto kujua nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Mubarakfuri rahimahullah anasema nasabu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba ya mtume wetu Muhammad yanqasimu ila thalathati ajza. Nasaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam inagawika katika sehemu tatu. Juz'un ittafaqa alayhi kafatu ahlu siyar wal ansab. Kuna sehemu ya kwanza nasaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wale manguli mahodari wa sira na mahodari wa nasaba wamekubaliana kwamba hii ni nasaba, wamekieleza wote kwa pamoja. Wa huwa aljuz'u alladhi yabda'u minhu, ndiyo sehemu nasaba ambayo anaanzia yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayantahi ila Adnan, inaishia kwa Adnan. Na sisi mara nyingi katika barazanji wanasema wa adnanun bila raibin inda dhawil ulumi nasabiyya. Sawa, watu wengi huwa tunaimba tu lakini hatuelewi. Sawa, ukirejea katika sherehe ya Barzanji, Madarij Suudi, Madarij Suudi, ameanza mlango wa kwanza, abtadiul imlaa bismi dhati aliyya, mpaka kule Allahumma ya basita alyadaini bil atiya. Ukisoma milango ile katika Barzanji alivyomuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya riwaya zilizomo katika Barzanji, tuache ushabiki, ni sahihi, na nyingine riwaya si sahihi, na nyingine zinanyongeza, lakini si sababu ya matusi, kudharauliana. Soma utakachokisoma kwenye Barzanji, sio sahihi, sawa, mwambie yule unayemsomesha darasani sio sahihi, usahihi ni huu hapa, lakini si sababu mpaka unakuja kumtenga huyu ambaye anaisoma Barzanji. Maana yake ni kwamba kama kwamba wewe ndiye utakayemuingiza peponi na ndiye utakayemtoa peponi. Mzee Jaafar Al-Barzanji rahimahullah sasa anasema wayantahi ila Adnan. Hii ni sehemu ya kwanza, ittafaqa alayhi ahlu siyar. Wa juz'un akhar, sehemu ya pili kwamba ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kathura fihi al-ikhtilafu, Imezidi ikhtilafu za wanachuoni katika kueleza, hatta jawaza haddu ljamii walikhtilaf, mpaka imevuka kiasi ambacho kukusanya zile kauli za wanachuoni. Wanasema wa huwa aljuzu alladhi yabdau ba'da Adnan, yani kutoka kwa Adnan wayantahi ila Ibrahim, inakwenda kwa Ibrahim. Hapo faqad tawaqafa fihi qaumun, kuna baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, baada ya hapo mimi nasema nasaba ya mtume baada ya hapo kwa Ibrahim hapana. Waqalu, wakasema la yajuzu sarduhu, si sahihi kuielezea hii nasaba mpaka kwa Ibrahim, kwamba nasaba ya mtume imekwenda mpaka kwa Ibrahim. Bainama jawazahu akharuna wasaquhu, wakati huo kuna baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hapana, ameanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim mpaka kwa Ibrahim. Thumma ikhtalafa haulai fi adadi al-aba, kisha wakawa wametofautiana. Tamam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mubarakfuri, tusio na maneno mengi, wanasema kuna juz'u thalith, sehemu ya tatu, fahuwa yabda'u min ba'di Ibrahim. Wapo kauli ya wanachuoni wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasaba yake inaanzia kwake, wayantahi ila Adam, kwamba mpaka kwa mzee Adam. Wakasema wajullu li'timadi fihi, sehemu kubwa walioeleza kwamba nasaba ya mtume inakwenda mpaka kwa mzee Adam alayhi salam, nuqila au naqlu ahlul kitab, ni rejea za hawa wanachuoni wa ahlul kitab, wa indahum fihi min ba'dhi tafasil al-a'mar, wao wameeleza mpaka ufafanuzi kwamba mtume huyu alikuwa na miaka mingapi, mtume huyu ana. Sasa akaja akasema hapo pana shaka, asema wa fima yali al-ajza'u thalatha min nasabihi zakiyi bitartib, maelezo yafuatayo hapa katika kauli tatu inaelezwa nasaba yake tukufu bitartib, kwa mpangilio. Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni nani, ambaye kila siku ndani ya swala zetu za faradhi na sunna katika tahiyatu lazima tumsalie. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, ambaye tunamsalia kila siku. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam amesema man salla alayya marra, atakayeniswalia mimi mara moja, ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, hapo ulipokaa ukasema tu kimoyomoyo au kwa sauti Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allah anakuswalia wewe mara 10 uliyomsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia fadhila iliyokuwa kubwa hiyo. Na Mtume akasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, jitu bakhili, jibakhili ni jitu ambalo mimi Muhammad natajwa mbele yake anashindwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Akitajwa mchezaji watu wanasisimka, sema ah, bana jamaa wamesajili chuma. Akitajwa mwanasiasa anasema huyu jamaa ana pointi nyingi sana akiwa bungeni. Sio akitajwa rais wa dunia anasema bana hicho chuma kina nyuklia. Yani watu wanakuwa na wanajali vijitu vijitu vya hovyo ambavyo havifikii hata vumbi la viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Muhammad ni nani? Anasema Sheikh Mubarakfuri, anasema Muhammad ibn Abdullah. Muhammad baba yake ni Abdullah. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Abdullah. Na Abdullah baba yake mzazi ni nani? Abdul Muttalib. Kwa hiyo baba mzaa baba yake Mtume anaitwa nani? Abdul Muttalib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwita nani mzee Abdul Muttalib? Anamwita babu. Huyu Abdul Muttalib ana jina la wasifu wake, wasmuhu Shaiba.
Shaibatu Alhamdi anaitwa ndevu njema, yani mvi njema, kwa sababu Abdul Muttalib alipozaliwa, siku amezaliwa babu yake Mtume, wakati anazaliwa alizaliwa na mvi kichwani, akaitwa Shaiba, mtoto mwenye mvi. Sasa Abdul Muttalib ni mtoto wa nani? Wa Hashim, ni mtoto wa Hashim. Kwa hiyo Hashim ni babu yake wa pili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Abdullah anamwita Hashim nani? Babu. Na Hashim ni mtoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Na huyu Hashim jina lake ni nani? Ni Amru. Jina lake ni Amru. Kwa nini ameitwa Hashim? Anasema mshairi, ukirejea katika tarikh ya Imamu Tabari rahimahullah, Tarikhu Tabari au Tarikhu al-Umam wal Muluk, katika kuitaja nasaba ya Mtume akasema, wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijaf. Hashim ndiye ambaye alikuwa akigawa chakula katika mji wa Makka. Hashim, wakati huo watu wa Makka wamechoka kwa njaa. Kwa nini? Hashim alikuwa na mambo mawili matatu, sifa tatu. Kwanza, Hashim Allah alimpa mali. Hashim alikuwa ni tajiri. Halafu jambo la pili la Hashim, alikuwa anapenda watu, anawahurumia watu, anawaona wapo katika dhiki, ananyosha mkono. Hashim. Sifa ya nne, Hashim alikuwa ni mkarimu. Hata watu walipokuwa wakija Maka kuja kufanya haji wakati huo, Hashim mwezi mzima watu wanakula mikononi mwake. Ndio akasema wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi. Hashim ndio ambaye yufattitu, hashama bimaana fattata, yuwazzi ala dhuyuf, ala sukani Makka, ala muwatini Makka, ala abnai Makka. Hashim ndio ambaye alikuwa akigawa vyakula kwa watu wa Makka. Hashim. Lakini jina lake ni nani? Ni Amru. Kwa hiyo ameitwa Hashim kwa jina la ukarimu. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo Hashim ni babu yake wa pili nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hashim ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Amru. Waswahili tunasema Amur, sio Amur, ni Amru. Na huyu Hashim baba yake ni nani? Abdu Manafi au Abdu Munaf. Huyu Abdu Manaf jina lake ni Mughira. Huyu Abdu Manaf jina lake ni nani? Ni Mughira. Na huyu Abdu Manaf ni mtoto wa Qusay. Kwa nini huyu Abdu Manaf aliitwa Qusay? Kule katika Barazanji wanasema wasummiya biqusay litaqasihi fi biladi Qudaata alqasiya. Aliitwa Qusay kwa sababu alirowea katika miji ya watu wa kabila la Qusay. Huyu bwana Qusay, huyu bwana Mughira au Abdu Manaf, katika mzunguko wake wa biashara alikwenda nje ya Maka, akafika katika kabila la Qusay, akawa anazungusha biashara zake, akamkuta binti kule, akampenda. Alipompenda akamuoa, akakamatika, hakuchomoka. Kuna watu wengine wakishaoa pahala hawatoki kutoka pale majaliwa au ipigwe dua, sawa, anafungwa kamba, sio kamba kamba kamba, basi tu kama amependa. Na mtu akipenda usimuulize kwa nini kapenda, kapenda na ameamua apende na ametaka apende na anaona raha akipenda. Usianze kuuliza sasa huyu bana harudi kwao, harudi. Kapenda kwao atarudi. Kwa hiyo Qusay akakamatika katika mji wa Qudaa, akaoa binti kule, akaitwa Qusay, yani mlowezi. Na huyu Qusay ni Zaid, na Zaidi ni mtoto wa Kilab. Zaidi ni mtoto wa Kilab. Kwa nini ameitwa Kilab? Huyu Zaid Ni mtoto wa Kilab. Kwa nini ameitwa Kilab? Yani Kilab ni jina, yani ni mbwa, lakini ni ukoo. Usishangae majina. Kwa nini huyu ameitwa Kilab? Hata sisi huku upande wa Afrika kuna majina mengine kuyasema mbele ya watu aibu. Au semaje? Nikiyasema hapa sema astaghfirullah, Sheikh Rusaganya katukana. Majina mengine yaache. Ndio maana Waarabu wakaweka manhaj katika al-asma, wakasema qalat al-arab, al-arab yaqulun al-asma'u la tu'allalu, majina yasitafutwe maana. Ukilikuta jina wakati mwingine mwache, anaitwa Kilab ni Kilab. Lakini kwa nini anaitwa Kilab? Huyu ameitwa Kilab kwa sababu jina lake ni Zaid. Huyu alikuwa anaondoka pale Maka mjini, anakwenda Muzdalifa au Mina au Arafat. Alikuwa anapenda kuwinda, na kila akienda kuwinda anakwenda na mbwa. Rasulullah bado hajulikani duniani alayhi salatu wassalam, anakwenda na mbwa sababu kule ndio ilikuwa porini, anakwenda anawinda kule. Kulikuwa kuna wanyama, lakini hivi sasa wanyama hawapo. Hata kwa wale ambao wanaotembea kutoka Maka kwenda Mina siku ile ya tarehe 8 mfungo 3, na kutoka Mina kwenda Arafa mnakatiza Muzdalifa, Arafa mnarudi Muzdalifa, Muzdalifa mnakatiza mnakuja Mina, Mina ukiamua kutembea kwa mguu mpaka kuja Maka, wanyama hawapo. Labda kutoka Maka kwenda Madina, kutoka Maka kwenda Madina kilomita 410. Wakati mwingine mnaweza mkawaona nyani, na mara nyingi wanakuwa wale nyani wanakuja katika maeneo ambayo wasafiri huwa wananunulia matunda, ndizi, mapapai, wanakuwa wanawekea pale. Kwa hiyo utawakuta wako wengi sana kati ya Maka na Madina. Ama kama unakwenda Taif kule ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutasoma historia hapo. Huu ni mfungo 6 ndugu zangu, tumtaje Rasulullah historia yake. Kama kule Taif, mimi nimefika Taif alhamdulillah mwaka juzi 2010, mwaka jana 2021 nimekwenda Taif. Kutoka Maka kwenda Taif kilomita 99, tuseme kilomita 100. Taif ni mji wa milima kama unavyoiona unapotoka Chalinze kuelekea njia ya kuitafuta Tanga na kwenda Korogwe, ama unapokuwa unatoka Chalinze, sawa, unapokuwa unatoka Chalinze unaitafuta Morogoro, huko utakwenda kuitafuta Dodoma na maeneo mengine. Kuna milima, lakini milima ya Taif ni milima mikubwa sana na ni ardhi yenye rutuba sana. Fundisha mashekhe wetu rahimahumullah, Sheikh Yusuf Nturanya pale Mwamgongo ambaye ndio amenianzisha mimi, kanisomesha Barzanji nikaimaliza mara 5 kwa kushikwa shafu. Kaenda Ghazali Ujiji kwa Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Thabit kutoka Katanyanga pale, tukasoma Madarij Suudi kalima kalima kuanzia abtadi mpaka Allahumma ya basit alyadain. Kwa hiyo Barzanji ile Madarij Suudi kwa mimi alhamdulillah, tangu ningali kidogo kidogo hivi, sawa, nipo kijana kijana mtoto tu kama hivi hapa. Kwa hiyo tumeisoma vizuri, na ndio maana wanasema alilmu fi sighar kanakshi ala alhajar. Kusoma katika mazingira, katika hali ya utoto ni kama vile kuandika hapa. Haya maandishi yaliyoko hapa nyuma yangu huwezi kuyafuta hata upitishe maji. Ili uyafute lazima uchune. Lakini wakasema walilmu fil kibar, na kusoma katika utu uzima kama hivi nilivyo, ama kama babangu hapa Mzee Saidi, umweke chini hapo alipo, unaanza kumfundisha ma maana almubtada, mubtada ni nini? Wakasema kanakshi ala alma, ni kama kuandika barua juu ya maji. Wewe ukichukua maji juu alafu unaandika salam sana ama baada ya salam, maandishi yataonekana hayaonekani? Hayaonekani, sababu kichwa kimeshapotea. Sawa. Sasa wale mashekhe rahimahumullah ndio wataja nyumbani mwa Mgongo nilikozaliwa mimi mpaka hapa Ghazali Ujiji Kabondo, hawa wakatufundisha.
Tumekuja Haramaini hapa, tukaja tukafundishwa hivyo. Nimekwenda Mombasa hapa Haramain, Sheikh Abbas Mustafa Makbul, Sheikh Nasiruddin, Sheikh Jumapori, Sheikh Ishaq amefariki mwaka jana Johannesburg rahimahullah. Tukaenda Mombasa, Sheikh Yasin hafidhahullah wa atala Allahu umra, bado yupo sasa, mwenyeji wa Mombasa. Walikuwa na duka la vitabu hapa wanaita mtaa wa biashara au mtaa wa leso, kwa waliokaa Mombasa wanajua namna hiyo. Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi, kichwa katika tarikhi na sira, ikajaza tarikhi na sira katika vichwa. Tukatoka hapo tukaenda Madina. Tumekaa Madina, tumerudi mwaka jana, miaka yote hiyo. Mwaka jana ndio nimekwenda Taif 2021. Tumekwenda na group ya M2 Travel kuangalia. Mimi ndio nilikuwa kama shekhe, lakini mara ya kwanza napelekwa kama mwenyeji, kama mgeni sasa. Lakini kwa sababu nimesoma zile sehemu tulizokuwa tunapelekwa ndizo ambazo zipo katika sira, tukaenda tukaonyeshwa. Sasa Taif, subhanallah, hukumatul mamlaka jazaha Allahu khairan, serikali ya mamlaka Saudia, ile miundombinu namna nchi ile ili ufike Taif, kama ni nchi masikini wenye kubanabana kule hakuendeki na hakufikiki, lakini subhanallah wamejenga barabara standard na viwango, zinapita zinapishana gari mbili milimani. Yani mpo kwenye gari mnatazama chini, kama gari inakwenda huko chini qalu. Lakini kwa sababu Saudia wamegundua ile sehemu watu wanakwenda ni sehemu ya kwenda kuangalia historia ya Uislamu, walichokifanya sasa wametengeneza system moja. Kuna kama vijindege fulani kinakuwa kijichumba kidogo, kama wanakaa watu wanne watano, vinatembea juu ya waya, kinatoka mlimani kule kwenye stendi kule, na watu wamo mle ndani, wamewekewa juisi, sijui chai, vitu gani, wanapitishwa, wanaiangalia Taif. Kwa hiyo tumekwenda Taif, tukaangalia pahala Mtume alipopigwa mawe. Ile sehemu ipo mpaka leo ndugu zangu, na ina alama ya damu, na ameifanya kuiweka alama ya damu, si damu yenyewe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa imewekwa alama kama hapa na pameandikwa. Ndipo Mtume baada ya kupigwa mawe kuambia, jamani, semeni la ilaha illallah, nimewafuateni jamani. Wakampiga mawe mpaka wakamuumiza. Kijana mmoja Addas ndio akaja akamsaidia. Na yule kijana alipokwenda kumchumia lile tunda pale, lile shamba ndugu zangu, tangu siku ile mpaka leo lile shamba lipo. Na pale alipopigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile sehemu ndugu zangu kimejengwa kijimsikiti kidogo. Kipo kijimsikiti kidogo, hapakuwa msikiti, lakini serikali ya Saudia wamejenga kijimsikiti kidogo ambapo inatosha kama watu wa 6 7, lakini kwa mtu mrefu inabidi kidogo ainame kidogo, na hiyo mihrabu yake ndiyo fupi sana. Pale ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imewekwa ni, yani kama pale imewekwa alama, na pale kwenye lile shamba mpaka leo lipo mpaka kesho. Sasa yale maeneo tumekwenda, tukatoka hapo tukaenda alipozikwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, maanake amefia Taif, amekufa mwaka 68, wengine riwaya nyingine inasema mwaka 71 katika mji wa Taif, na kaburi lake limejengewa ukuta, lakini kwa watu warefu unasimama mpaka hapa unaliona, na mle ndani kuna kaburi lake tu radhiyallahu anhuma. Tukatoka hapa tukarudi tukaja mpaka Jidda kuja kupangalia. Riwaya zinaeleza ndipo alipozikwa mama Hawa mkewe Mtume Adam alayhi salam. Haya maeneo ni rahisi sana kuyaenda wakati wa umra. Wakati wa umra ni rahisi sana, na watumia wale madereva tu, lakini kwenda na kurudi maanake walituchaji karibuni riali 2000 kwenda na kurudi. Na tupofika kule wakati yule dereva akatuachia kama muda, yani tunafika pahala tunaangalia. Sasa mle njiani kutoka hapa Jidda njiani kuja Taif, njiani nyani ni wengi sana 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 sana, naona maeneo ambayo wamekaa. Kwa hiyo wanaopita wanaorushia matunda.
Mpaka inafika gari utakuta zimesimama foleni, sababu wanakuwa wapo katikati, na kuna wengine wanashuka. Na mkiwa kwenye gari, ukifungua gari haraka haraka unaweza kukuta ameingia ndani. Kwa hiyo mnachokifanya tu, yale matunda mnakuwa tayari mnayaachia, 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 mlango mmechukua tahadhari. Baada hapo mnaondoka zenu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kwenda kuwinda. Kwa hiyo ni Kilab, na Kilab ni mtoto wa Murra, na mmepata kusikia kuna ukoo unaitwa Bin Kilab. Bin Kilab. Hivi mna habari ndugu zangu, kama utaifuatilia hii Kariakoo hasa na baadhi ya mikoani, lakini hasa Kariakoo, kuna baadhi ya koo za Waarabu hapa Kariakoo zina baadhi wana koo zao yale majina mpaka ukoo wa mwisho unakwenda kwa kina masahaba. Wapo kina Awam, Zubair ibn al-Awwam, wapo Kariakoo. Katika moja ya sifa waliokuwa nayo Waarabu wenzetu, Waarabu wana kawaida ya kuhifadhi tumbo na ukoo. Sisi wa Afrika hatuna hiyo, wachache sana. Sema sasa mimi nikijua hata babu yangu wanne atanisaidia nini? Hapana. Lakini Mwarabu anakuambia mimi ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani, anakuambia Makhzumi au Maktumi, Al-Miskri, Al-Ajuli, At-Timimi, bin Kilab, sijui bin nani, sawa, An-Nahdi. Sasa ukitoka hapa kwa Nahdi unaenda ukiwafuatilia wa Nahdi unaweza kwenda kuwakuta moja kwa moja kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kuna wakina Timimi wapo hapa Kariakoo. Kila ninapokutana naye huwa naambia ya Timimi, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu au Taimi. Sasa huyu ni Kilab. Ibn Kilab ni mtoto wa nani? Wa Murra. Murra maana yake uchungu, mtoto wa uchungu. Liache jina kama lilivyo. Na Murra ni mtoto wa Kaab. Kaab ni mtoto wa Luai, na Luai ni mtoto wa Ghalib, na Ghalib ni mtoto wa Fihri. Huyu Fihri wa huwa almulaqab biquraish wa ilayhi tantasibu alqabilatu. Huyu Fihri, Sheikh Mubarakfuri hafidhahullah wa atala Allahu umrahu lima qaddamahu min khidmati sirati nabawiya, asema huyu Fihri ndiyo aliyepewa jina la utani Quraish, na kabila la Quraish linarudi kwa huyu Fihri. Na huyu Fihri ni mtoto wa Malik, na Maliki ni mtoto wa Nadri. Nadri jina lake ni Qais, na Qais ni mtoto wa Kinana, na Kinana ni mtoto wa Khuzaima, Khuzaima ni mtoto wa Mudrika, na huyu Mudrika jina lake ni Amir, na Amir ni mtoto wa Ilyas, na Ilyas ni mtoto wa Mudhar, na Mudhar ni mtoto wa Nizar, na Nizar ni mtoto wa Maadi, na Maadi ni mtoto wa Adnan. Hii ndiyo riwaya ambayo imeelezwa na Ibn Hisham na tarikhi ya Tabari rahimahumullah. Hii ndio nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ukimwangalia, hiyo ndio nasaba yake. Sasa kwa nini Mtume alikuwa anaitwa Hashimiyu? Anasema Shekhe Mubarakfuri, asema al-usratu nabawiya, nasaba ya Mtume, tuurafu usratuhu, nasaba yake Mtume inajulikana bil usrati lhashimiya, kwamba ni familia ya mzee Hashim, nisbata ila jaddihim Hashim ibn Abd Manaf, wananasibishwa na Hashim kwa babu yao mtoto wa Abd Manaf. Sasa Hashim ilikuwaje? Huyu Hashim, Sheikh anasema wa min hadithihi, miongoni mwa kisa cha huyu Hashim asema anna Hashiman huwa alladhi tawalla siqayata warifada min bani Abd Manaf, huyu ndiye aliyekuwa anasimamia kuwanywesha maji wageni au mahujaji waliokuwa wanakuja Makka, warifada, ambaye yeye huyu bana alikuwa anasimamia majukumu mengine mengine. Huyu Hashim. Sasa huyu wanasema wakana musiran, wakana Hashimu musiran. Hashim alikuwa ni tajiri. Hashim alikuwa ni tajiri, dha sharafin kabir, mwenye heshima kubwa. Watu wa Maka walikuwa wanamheshimu, wanampenda. Kwanza ana hela. Na unajua siku zote mtu akiwa na mzigo lazima watu wampende na wamheshimu. Wa huwa awwal man at'ama atharida lihujjaji Makka, ndiyo mtu wa kwanza kuwalisha chakula kinachoitwa tharid. Tharidi ni aina gani? Asema nau'un min al-akli yaudu ila ayami al-jahiliya. Tharid ni aina ya chakula ambacho kilichokuwa ni maarufu wakati wa jahiliya. Wa huwa al-khubz wal-maraq au al-khubz al-mufattat fi al-maraq. Tharid ni mkate unakatwa katwa halafu unachanganywa katika mchuzi wa nyama. Unakuwa mkate na unawekwa kwenye mchuzi na mna nyama. Alafu angalia huo msosi unavyokuwa huo. La, hatari. Wewe ukipiga hiyo kazi yako kunywa maji tu. Tharid, chakula ambacho Waarabu walikuwa wanakipenda sana sana, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuonyesha tofauti Aisha na wake zake, akasema fadlu Aisha ala nisai, nafasi ya Aisha kwa wake zangu wengine, kafadli tharid ala sairi taam, ni kama thamani ya chakula cha tharid kwa vyakula vingine. Wachukua mfano hapa, leta urojo, leta biriani, leta pilau, sijui ulete na ndizi, ulete mishikaki, alafu ulete na shawarma, alafu weka ugali na miogo ya kuchoma, alafu uone chakula kitachoshambuliwa hapo. Muogo wa kuchoma, ugali, hali mtu utakula wewe. Ndio maana jamaa mmoja alikuwa ananitania akamwambia, Sheikh, pahala panaposoma maulidi kama hapakuliwa mpunga, Mtume haji. Nikamwambia la, asema eh. Ah, nikamwambia sawa bwana, nimebaki nacheka tu. Sawa. Sasa ndio chakula ambacho kilichokuwa kinapendwa. Sasa Hashim alikuwa anawalisha. Sawa. Wanasema wakana ismuhu Amru, jina lake lilikuwa ni Amru. Hasa ndiyo jina lake. Fama summiya Hashima illa lihashmihi alkhubz, hakuitwa Hashim isipokuwa kwa sababu ya kugawanya kwake mikate. Wa huwa awwalu man sanna rihlataini liquraish, ndiyo mtu wa kwanza kuanzisha misafara miwili, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-saif. Tamam. Sasa Mubarak Furi akaileta mashairi akasema, Amru alladhi hashama atharida liqaumihi qaumu bimakkata musnitina ijaf sunnat ilayhi arrihlatan kilahuma safaru shita wa rihlatul asyaf. Huyo ndio Hashim. Huyu Hashim make Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea huko. Wanasema wa min hadithihi, miongoni mwa kisa chake huyu Hashim ambaye ni babu yake wangapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, babu yake wangapi? Watatu, wa pili, wa kwanza? Mpo hai? Lakini babu yake Mtume wa kwanza ni nani? Abdul Muttalib. Lakini jina lake alizaliwa alikuwa na nini? Na mvi. Kwa hiyo alikuwa anaitwa nani? Shaibatul Hamdi. Sawa. Sasa Abdul Muttalib naye ni mtoto wa nani? Wa Hashim. Na Hashim ni mtoto wa nani? Wa Abdu Manaf. Na Abdu Manaf ni mtoto wa nani? Wa Qusay. Na Qusay ni mtoto wa nani? Wa Kilab. Sasa huyu Hashim, wa min hadithihi, miongoni mwa kisa chake huyu Hashim, annahu kharaja ila Sham tajira. Sikiliza vizuri sana. Hashim aliondoka Maka kwenda Sham, hali ya kwenda kufanya biashara. Sikiliza vizuri sana, alafu tunafananisha na baadhi ya wafanyabiashara. Alitoka kharaja ila Sham tajira, aliondoka pale kwao Maka na biashara yake, kama vile kwenda China, kwenda Dubai. Falamma qadima almadina, Alipofika Madina baada ya kutoka Maka, alipitia Madina akapumzika pale. Tazawaja Salma bintu Amr, akawa amemkuta binti mzuri anaitwa Salma, mtoto wa mzee Amr, akamuoa, kampenda, sawa, akamuoa. Ahadu Bani Adi ibn Najjar, mmoja katika kizazi cha Bani Najjar. Ndio maana Mtume ujombani kwake alikuwa anakwenda umamani kwake na ujombani kwake. Ukitoka Masjid Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu unaingia katika geti. Zamani ilikuwa ni geti namba 8, hivi sasa nadhani kwenye 316. Njoo katika lile geti. Lile geti ukilifuata moja kwa moja unakwenda kuingia katika msikiti, mlango namba 1 katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa geuza sasa pale kwenye geti, toka kama unatoka nje ya geti, kushoto kwako kwa mita 50 au mita 60 kuna msikiti wa Ali bin Abi Talib, unaitwa Masjid Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Toka pale getini tembea hatua 10, kuliani kwako kulikuwepo bwawa ambalo lilikuwa na maji la asili. Watoto wa Madina walikuwa wakipenda kuogelea pale na kuchezea maji, unajua watoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda na mama yake kule, ana umri wa miaka 8, alijifunza kuogelea kule. Mtume alikuwa anajua kuogelea alayhi salatu wassalam. Yani ingekuwa kama tuko pale getini, ningekwambia pale penyewe ni hapa, nikaenda nikasimama. Sasa akama amemuoa huyu Salma, wa aqama indaha, akaishi kwao Salma. Hashim huyo anaishi ukweni, tumeelewana. Thumma kharaja ila Sham, kisha baada ya ile ndoa kama fungate akaenda zake Sham. Kwa hiyo kamwacha mkewe wapi? Madina. Na mkewe Hashim alikuwa anaitwa nani? Salma. Tumeelewana vizuri. Wa hiya inda ahliha, Salma akabakia nyumbani kwao. Qad hamalat bi Abdul Muttalib, wakati anaondoka baada ya kumwoa ndani ya wiki moja au mwezi mmoja, tayari alikuwa na ujauzito wa Abdul Muttalib. Si tunaelewana vizuri? Akamwacha na ujauzito. Wewe unatoka hapa, umesikia wewe? Unatoka hapa unakwenda Mbeya kwenda kununua mchele, mchele wa Mbeya. Unafika kule umemkuta binti wa Kinyakyusa, ukampenda Muislamu mwenzio, ukapiga nusura pale, ukakaa pale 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 wiki moja, wiki ya pili ukarudi, lakini kumbe ushamwachia mzigo, umesha download, unasubiri tu. Sasa wa aqama indaha Sham wa hiya inda ahliha, alibakia nyumbani kwao. Qad hamalat bi Abdul Muttalib, tayari alikuwa ameshachukua ujauzito wa Abdul Muttalib. Sasa nini kilichotokea? Famata Hashim, Hashim katika kwenda kule Sham ambapo ni Falastine, famata bi Gaza min ardhi Falastine, akawa amefia Palestina. Kwa hiyo Hashim hakuzikwa Maka wala Madina, amezikwa wapi? Palestina, katika mji wa Gaza, na kaburi lake linajulikana. 2019 tumekwenda Palestina, ilikuwa lengo tufike na Gaza, lakini hatukuweza kufika kwa sababu kutokana na siku tulizokuwa tumeweka ni chache, sababu ndio mara ya kwanza tunakwenda pale. Akafia kule. Kwa ina maana binti kule hana habari kwamba mume kafa, na wazazi hawajui kwamba mkwe kafariki. Wakati ameshazikwa kule, wawaladati imraatuhu Salma, Salma akawa amejifungua Abdul Muttalib mwaka 497 miladi, mwaka 497 miladi. Haya, chukua kwa miaka hii 2022 kama itakuwa ni kweli. Abdul Muttalib alizaliwa mwaka 497 mpaka leo 2022. Imepita miaka mingapi kuzaliwa kwa Abdul Muttalib? Mmepata hesabu hapo?
Miaka mingapi? Haya. Wasammatuhu Shaiba, yule Salma alipojifungua Abdul Muttalib akamwita Shaiba, akamwita mwanangu ni Shaiba. Kwa nini alimwita Shaiba? Lishaibatin kanat fi rasihi, kwa sababu Abdul Muttalib amezaliwa alikuwa na mvi kichwani. Siku anatoka tumboni kwa mama yake Salma ametoka na mvi. Wajaalat turabbihi, akaanza kumlea kichanga chake, fi baiti abiha, katika nyumbani kwa baba yake, fi Yathrib, katika mji wa Yathrib. Wakati huo Madina haijaitwa Madina, imekwenda kuitwa Madina baada ya Mtume kuhamia. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man samma almadina bi Yathrib, atakayeita Madina kwamba ni Yathrib, falyastaghfirillah, aseme astaghfirullah, fa innaha taba, innaha taba, innaha taba. Semeni mji mwema, mji mzuri, mji mzuri, kwa sababu Yathrib min atharbi almalama, yani mtu wa ni mji watu wa kuchonga chonga sana lawama nyingi. Kwa ndio maana wakaitwa watu wa Yathrib, na ndio maana hata unafiki Mtume alipohamia pale ukawa mkubwa sana. Walam yash'ur bihi ahadun min usratihi bimakka, hakuna aliyejua yoyote katika familia yake Maka kwamba Hashim kaoa, na tayari mkewe kajifungua, naye amekwenda Shamu amekufa. Wakana li Hashim arba'atu banin, Hashim alikuwa na watoto wa kiume wanane. Samahani, arba'atu banin, watoto wa kiume wanne. Wa kwanza Asad, simba. Mtoto wa kwanza Hashim alikuwa anaitwa nani? Asad. Wa pili alikuwa anaitwa Abu Saifi ibn Hashim. Wa tatu alikuwa anaitwa Nadla ibn Hashim. Wa nne alikuwa anaitwa Abdul Muttalib. Na historia yote inazunguka kwa huyo Abdul Muttalib, sababu alizaa kitu ambacho ni bora, nasaba yake imetokana na kitu, imetoa kitu bora. Kwa hiyo watoto wanne wa kiume, wa kwanza Asad, wa pili Abu Saifi, wa tatu Nadla na wa nne Abdul Muttalib. Wa khamsu banat, Hashim alikuwa na watoto wa kike watano. Ina maana jumla alikuwa na watoto wangapi Hashim? 9. Watoto wa kike watano. Wa kwanza Ashifa bintu Hashim, wa pili Khalida, mwanamke mwenye kuishi sana, wa tatu Dhaifa, mwanamke mpole mkimya, wa nne Ruqayya, halafu watano Janna, bustani. Haya ni maelezo ameeleza Ibn Hisham rahimahullah. Sasa hapa huyu ndio Abdul Muttalib, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokana na hiyo nasaba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto wa mzee Abdul Muttalib. Sasa Abdul Muttalib alikuwa na watoto ambao amewapata kwa wake zake. Sasa katika watoto wa Abdul Muttalib alikuwa na mtoto anaitwa Abdallah, ambaye Abdallah alikuwa na kisa. Mzee Abdul Muttalib alikuwa ameweka nadhiri ya kuwachinja mmoja katika watoto zake. Ile nadhiri ikawa imeangukia kwa nani? Kwa Abdallah. Tusimame hapa kwa ajili ya adhana. Sasa mzee Abdul Muttalib alipata habari kwamba mwanaye ana jambo amelifanya Madina, Yathrib, na akapata taarifa kwamba ameacha mtoto kule.
Ikawa wameanza kumfuatilia kule. Sasa katika moja ya mambo mawili yaliyomtokea Abdul Muttalib katika uhai wake, jambo la kwanza, wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajazaliwa, ni matukio mawili. Tukio la kuchimba, kufukua Zamzam, maji ya Zamzam, sababu ilifika pahala maji ya Zamzam yalifukiwa, kisima kile kilifukiwa, wakatumbukiza mle vitu vya ajabu ajabu ambavyo amevieleza hapa Sheikh Mubarakfuri. Ikawa Abdul Muttalib amefanya kazi hiyo. Jambo la pili ni tukio la tembo. Tukio la tembo, kisa cha Ashabul Fil. Kwanza Mubarakfuri anasema wa min ahammi ma waqa li Abdul Muttalib min umuri albaiti shay'ani, katika mambo muhimu yaliyomtokea Abdul Muttalib katika historia ni mambo mawili. Kwanza, kukifukua upya kisima cha Zamzam na tukio la tembo. Anasema annahu umira fil manami, Abdul Muttalib alioteshwa usingizini, bihafri Zamzam, akaoteshwa usingizini, nenda kafukue kisima cha Zamzam. Wa usifa lahu mawdhi'uha, akaambiwa kisima chenyewe kipo pahala fulani pale pale Maka. Faqama yahfiru, akaanza kukifukua kile kisima. Kilikuwepo lakini kilifukiwa na Bani Jarah au Jurhum au Jarahim. Ukisimama leo pale, kwa wale ambao mtakwenda haji au utakwenda umra, chukua ramani inayokupa hiyo, mlango wa Al-Kaaba ambao umetengenezwa kwa dhahabu tupu, ile ni dhahabu tupu tupu tupu. Ule mlango, toka pale kwenye mlango rudi nyuma kama mita 15 upande wako unapokuwa unatufu, ima kile kisima kitakuwa kushoto kwako mwa Al-Kaaba ama kitakuwa kulia kwako. Sasa opposite na mlango wa Al-Kaaba kwa mita 10, baada ya kuwa mmeshatoka pale Hajarul Aswad, jaribu kuangalia chini. Mara nyingi ninapokwenda na mahujaji huwa napenda niwaoneshe, naambia jamani, tutafika pahala fulani, naomba muwe makini, sababu hamtaki kusimama haraka, kwa sababu kuna wengine wanakuja wanapita pale pale katika tawafu na hamtaki kuwachelewesha watu. Sasa kuna wengine wanakuwa wako mbali na ibada na dua, mpaka anakuja kushtuka, mshafika pale, kisima mmekiacha hapa. Sasa leo kesho umekwenda, na wale ambao watakaokuwa wananiangalia kupitia Darsa TV, ni kwamba opposite na mlango wa Al-Kaaba, njoo nyuma, yani mlango wa Al-Kaaba mita 10, mita 10 chini utakuta kama vile kuna kifuniko fulani, kama vile kama sehemu ya pamefunikwa hivi na tiles, na pana vyuma pembeni kama vya shaba, vya rangi ya dhahabu dhahabu vile. Si dhahabu yenyewe, isipokuwa ni vile vyuma tu ambavyo vinakuwa vimewekwa rangi ya dhahabu. Sasa pale ndipo kipo kile kisima. Mwaka 91 wakati nimekwenda Madina kusoma, wakati wa haji, hija yangu ya kwanza 92, ile sehemu ilikuwa kuna mlango wa kuingilia ndani kwenda chini kwenye kisima, na kule chini underground kulikuwa kumewekwa sehemu za kunywea maji. Kulikuwa kuna vikombe vile vya chuma vimefungwa minyororo. Unajua binadamu bila kufanya hivyo unaweza kumkuta mtu anaondoka na kikombe. Sasa vimefungwa minyororo. Basi kule chini tulikuwa tunakwenda tunakunywa maji ya Zamzam. Tumekwenda tumekunywa maji ya Zamzam. Lakini kwa sasa hivi hamna. Pameshazibwa. Pameshazibwa kabisa, wala huwezi kusogelea. Wala upaoni, kwa hiyo mnapita chini. Lakini kisima kipo underground. Na kutoka pale kwenye kile kisima imewekwa pipe. Pipe kubwa mno. Kama kutoka hapa na kwenda pale Hapa kwa Dula, manake ndio karibu na nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni zaidi ya pale. Kama hapa kuna msikiti fulani huko pale, kulikuwepo kuna kijimsikiti kimoja hapo chini hapo bondeni. Siku hizi kile kijimsikiti hakipo kutokana na mafuriko. Basi imewekwa pipe ya maji ya Zamzam moja kwa moja imekwenda kuwekwa nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale watu wanachota maji masaa 24 bure. Mwingine anakwenda na madumu, anakwenda na sijui ndoo zile za plastiki, anajaza maji ya Zamzam. Almuhimu tu atapata tabu yeye, na pale akitoka pale anaweka, kwa sababu kuna kituo cha gari. Kuna kituo cha gari pale karibu na nyumbani kwao Mtume kinaitwa Mahbasul Jinni, gereza la majini. Ni jina tu, sio kwamba kulikuwa kuna gereza la majini, ni jina tu, sawa. Kama vile unaweza kukuta pahala pameandikwa Manyaunyau. Je, kulikuwa na manyaunyau? Ni jina tu, sawa. Sasa pale kuna magari wakati mwingine yanaruhusiwa, watu wanachukua maji, la sivyo mtu anarudi huku juu kama anakwenda Hajun au Mi'lat alikozikwa Mama Khadija radhiallahu anha, ndiko anakotokea. Sasa pale pahala kisima Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameoneshwa nani, mzee Abdul Muttalib, akaambiwa achimbe. Asema fawajada fihi al-ashya allati dafanaha al-jarahima hina laja'u ila al-jala, akakuta katika kisima kile cha Zamzam hawa Jarahima ambao ni wakwe zake Ismail, Ismaili mkewe wa kwanza, yule ambaye mzee Ibrahim alipokuja akamwambia, vipi ubana, ajambo ajambo, yuko wapi? Sema ametoka. Mnaishi vipi? Yule mama hakumjua kama ni mkwewe, ambia tunaishi kwa shida, dhiki, tabu, hivi na hivi. Akamwambia basi akija mumeo mwambie kizingiti cha mlango hakifai, akibadilishe. Na yule naye alipokuja mme, kawaida kwa wale ambao walioa, ukifika nyumbani baada ya kusalimia nini, vipi, salama salama, kuna habari yoyote? Amekuja wageni ama hakuna habari yoyote, basi mnaendelea mambo mengine pale nyumbani. Ismaili akauliza, vipi, kuna mtu kaja? Ismaili alikuwa anapenda sana kwenda kuwinda maeneo ya Muzdalifa kule Mina na Arafat. Akaambia amekuja baba mmoja mtu mzima. Yuko vipi? Yupo hivi. Alivyomweleza Ismaili akaona kama ni baba yake. Akaambia ameacha ujumbe wote. Anasema amekuuliza, amesemaje? Anasema tunaishi vipi? Nimemwambia hali zetu ndio hivyo hivyo tena, wewe uhangaike ndio tupate kitoweo. Kwa hiyo ameniambia utakaporudi. Akakwambiaje? Sema ukirudi, ameniambia hichi kizingiti cha mlango wako kimeoza, kirekebishe. Ismail akamwambia huyu ni babangu, ameniambia nikuache wewe, mke wewe hufai. Unazungumzaje habari za siri za ndani na mtu ambaye humjui? Yule ni babangu. Akampiga talaka, akaachana naye. Walikuwa wakwe zake Jurhum, na hao ndio waliomfundisha lugha ya Kiarabu kutoka Yaman. Na wale sababu ya kuishi pale katika misafara yao ilikuwa pale wanapita, palikuwa hapana asili ndege kutuatua. Sasa katika kupita kurudi katika misafara yao wakakuta ndege wanatua kwa wingi sana. Kwenda kukuta pale wakamkuta mama na mwanae, wakakuta maji mengi ndio Zamzam. Akamwambia tunaweza kukaa hapa? Akamwambia kaeni. Haya, na sisi tuishi. Asema mtaishi hapa. Kwa hiyo wakaamua kuishi pale. Ismail ndio akaozeshwa mtoto pale wa Kijurhum, na ndio akamfundisha lugha ya Kiarabu, kwa sababu Ibrahim yeye kwao ni Iraq, katika mji wa Uru ndiko alikotokea, na lugha yake ni Kiibrania, sio Kiarabu. Sawa. Sasa akawa amekuta vitu mle ndani, akawa amevitoa. Sasa kisima cha Zamzam kilipokuwa kimeanza kutoa maji, Quraish nazaat Quraish Abd al-Muttalib, wakaanza kumgombeza, wakaambia bana, hicho kisima ni chetu sote. Abdul Muttalib akaambia mimi ndio nimeelekezwa katika ndoto nichimbe. Wakati wa Mtume hajazaliwa sallallahu alaihi wasallam. Waqalu lahu, akamwambia ashirikna, tushirikishe na sisi tuwe wenza katika hicho. Akaambia ma ana bifailin, siwezi kufanya hivyo. Hadha amrun khussistu bihi, hili ni jambo ambalo nimechaguliwa mimi, nimehusishwa na. Falam yatrukuhu hatta kharaju bihi lilmuhakama, wakamwambia bana, hatukubaliani, wewe ndio usimamie kisima cha Zamzam. Mpaka wakaenda kuhukumiana ila kahinati Bani Saad Hudhaim, mpaka wakaenda kwa mganga, wakaenda kwa fundi.
Katika ukoo wa Bani Saad, alikuwa anaitwa Hudhaim. Alikuwa anaitwa Hudhaim. Wakamwambia bwana, sisi tumekuja hapa, huyu bwana anadai kwamba kaoteshwa hichi kisima cha Zamzam, yeye ndio atasimamia, wakati na sisi ni Makureishi wenzake, haiwezekani. Wakanat bi ashrafi Sham, falamma kanu fi tariq, wakawa wanaondoka sasa Maka wanakwenda Sham, wanakwenda Sham. Walipokuwa wanakwenda Sham, wanafida alma, maji yakaisha njiani, kwa sababu walikuwa ni mbali. Saka Allahu Abdul Muttalib matara, Mwenyezi Mungu akateremsha mvua, ikawa inanyesha mvua pale pale alipo Abdul Muttalib. Walipo wenzake mvua hainyeshi. Abdul Muttalib akakinga maji. Walam yanzil alaihim qatra, wale jamaa hawakuteremkiwa na tone lolote. Faarifu takhsisa Abdul Muttalib bizamzam, wakajua huyu bana mvua inanyesha. Kwa nini inanyesha? Akisogea mbele inanyesha pale, sisi tukisogea inakata. Farajau, wakarudi, wasema bwana, Zamzam ni yako. Wa hinaidhin nadhara Abdul Muttalib. Abdul Muttalib baada ya kushinda ile kesi, Mwenyezi Mungu alimletea kama vile ushindi. Nadhara, akaweka nadhiri, la in atahu Allahu asharata abna, akasema e Mungu, ukinijalia kupata watoto 10 wa kiume, midume 10 ya kiume, wabalaghuhu an yamnau, na wakafikia pahala nikitaka kupigwa watanitetea, la yanharanna ahadahum inda alkaaba, ukinipa watoto 10 basi nitamchukua mmoja niende nikamchinje pale mbele ya Alkaaba kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiki alichonifanyia. Wakawa wamefikia hapo, ikawa ndio ameweka nadhiri katika kumchinja, amchinje nani? Baba yake Mtume. Kila akiweka, akipiga kura inamwangukia baba yake Mtume Abdallah. Kila akiweka inamwangukia Abdallah, kila akiweka inamwangukia Abdallah. Hatimaye ikawa Abdul Muttalib, ikawa ndio pale. Tusimame kwa hapa, insha Allah kesho tutakuja kumalizia. Kama nilivyosema, mwezi wa mfungo 6 si sahihi ukaondoka bila kumtaja Habibullah alayhi salatu wassalam. Sio sahihi bila kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio sahihi. Hakuna kiumbe bora duniani kama Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna jina tamu duniani kama Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna mwanadamu mwema bora mtukufu aziz kama Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuwa uwavyo, kuwa uwavyo, uwe na heshima yako, uwe na kiki dunia nzima, huwezi kumfikia Rasulullah alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam. Rasulullah, ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ama wa ali Muhammad, Allah anakuswalia mara 10. Aya, wewe mtaje mchezaji wako wa Man U au Liverpool, mtaje mchezaji wako wa Simba au Yanga. Sana unaingiza harufu ya panya tu kinywani, unakuwa kama umekula panya. Mtaje Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio maana huwa napenda kuwashauri watu, siku yoyote Mungu amekujalia umepata mtoto wa kiume, tafadhali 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 anza na Muhammad. Jina zuri sana, sio Mudi au Muhammadi au Muhammad, Muhammad alayhi salam. Na ukienda kule NIDA waambie watu wa Rita, vizazi na vifo, mwanangu anaitwa Muhammad, waandikie, wasije wakaandika Muhammad. Our prophet, mtume wetu sio Muhammad, ni Muhammad. Na jina la mtume ili ulitaje lazima uweke asali samli hapa. Hivi Sheikh Habibi huwezi kulitaja, wasema Muhammad, Muhammad, sio Muhammad, sema Muhammad alayhi salam. Angalia linavyoteleza Muhammad. Hayo majina mengine yatakuja, ukitaka kumwita Mwamisa, Kandoro, Hamisi, Rashidi, Cha usiku, Havijawa, Mwayaunga, Havintishi, sawa. Lakini jina zuri la kiume kabla ya mitume wote ni nani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa ukiwa na Muhammad alafu mle ndani ikawa kuna majina ya masahaba tu wa kiume na wa kike, raha tupu. Sikatazi umwite Mwayaunga, sawa, Mwajuma, Mwanaisha, Masiti, sikatazi, lakini anza na jina gani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapo ndio baada ya hapo watafute masahaba.
Ndugu zangu, niwaambieni, mimi napenda nijulikane msimamo wangu. Wallahi ninasema, na apa wallahi, na apa wallahi, na apa wallahi, na apa wallahi, Allah awe shahidi. Wallahi ukimtukana Mtume, ukamchezea Mtume, kama nikikupatia timing na kuondoa, wallahi na apa. Huwezi kumtukana Rasulullah, tupo hai. Ukimtukana Mtume wa Mwenyezi Mungu live, ukaonywa hukusikia, watu wanakufanyia usiku, lazima wakuondoe. Na kama utaona kama haya nimesema labda nahamasisha mtu kuua, shauri zako. Hawezi kutukanwa Habibullah tukakaa kimya. Bana, acha, ifai. Hivi kuna mtu anaweza akamthubutu kumtukana rais? Na ukikamatwa hata Google akiulizwa jamaa yuko wapi, Google atakwambia mimi mwenyewe sijui. Si ndio? Kuna watu wamepotea mpaka sasa hivi hawajulikani, akhera hawapo na duniani hawapo. Ni kweli si kweli? Waliwataja watu tu. Je, Muhammad alayhi salatu wassalam, niwaelezeni kisa kimoja au viwili nimalize. Siku moja Mtume anasema, hadithun sahih, inni la a'rifu hajaran bi Makka, mimi kuna jiwe nalijua Makka, kana yusallimu alayya, lilikuwa likinitolea salamu kabla an ub'atha, kabla sijapewa utume. Mtume akipita tu pale hajapewa utume, salamu alayka ya Rasulallah, jiwe hilo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Tumeelewana ndugu zangu? Siku moja, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Leo kesho nenda Maka. Ukienda Maka kautafute msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Masjidu Shajara ule unaitwa msikiti mti. Kwa nini? Hadithun sahih. Siku moja Mtume ana huzuni sana, yupo pale, akateremka Jibril akamwambia, ya Muhammad, e Muhammad, mali araka hazina, mbona unaonekana una simanzi simanzi, vipi? Akamwambia, haula, hawa jamaa hawataki kuniamini, hawa watu wa Makka kwamba mimi ni mtu, wanadhani haya ni yangu. Jibril akamwambia, ala uriaka aya, nisikuonyeshe dalili kwamba wewe ni mtume, kwamba unayosema sio yako. Akaambia, ud'u tilka shajara. Mtume alikuwa amekaa kama hapa. Akaambia, ud'u tilka shajara, uite ule mti pale, kama pale kwenye nyumba. Mtume akaambia, ayatuha shajara, wewe mti, taali, njoo. Faqtalaat shajara, mti ukang'oka, bijudhuriha wa uruqiha, ukang'oka na mizizi na matawi. Ulipofika mbele ya Rasulullah, mti ukasimama. Mti akaambia, ayatuha shajara man ana, mimi ni nani? Mti ukasema anta Rasulullah. Mti ukasema anta Rasulullah. Halafu ukasema mti, wa ana, na mimi mti, ashhadu annaka Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ule mti ukarudi pale ulipokuwa. Na wallahi nikwambieni, pana msikiti umejengwa pale. Wallahi upo msikiti, upo msikiti. Unaona? Jamaa kaweka mzigo hapa. Unasikia? Upo msikiti